Maana kama umeme uko hapa, kina mama bado wanajifungua kwenye vibatari na mishumaa. Na nimewaambia REA, pelekeni umeme kwa Watanzania wote bila kuangalia hali zao. Umeme sio anasa tena, ni hitaji la lazima kwa maisha ya watu wetu,
Ni sehemu ya hotuba ya naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Dr. Doto Biteko wakati akiongea na wananchi wa wilaya ya Biharamulo, na hii ni baada ya kufanya tukio la kuwasha umeme katika kijiji cha Mbaba na Nyantakara vilivyopo wilayani humo mkoani Kagera.
na sio kwenye taasisi tu. Umeme uende mahali ambako kuna huduma muhimu kwa ajili ya watu wetu. Haina maana kama umeme uko kwenye nyumba hii lakini watoto wetu wanasoma gizani. Haina maana kama umeme uko hapa kina mama bado wanajifungua kwenye vibatari na mishumaa. Ndio maana tumekubaliana na REA na mnawaona hapa, hatutakuwa tena wa kukaa ofisini, tutawafuata vijijini, tutazungumza nao vijijini, tutawasha umeme vijijini, tutasikiliza shida zao vijijini. Ndugu zanguni, watu wa Kagera, haya maendeleo mnayoyaona yatakuja kwa sababu tunao utulivu, yatakuja kwa sababu iko amani, yatakuja kwa sababu tunasikilizana. Nitumie fursa hii kuwaomba watu wa Kagera, watu wa Mubaba, watu wa Biharamulo, tulinde amani na utulivu wa nchi yetu. Na nimewaambia REA, pelekeni umeme kwa Watanzania wote bila kuangalia hali zao. Wapelekeni hata kama ana nyumba ya nyasi, weka umeme aone umeme. Hata kama ana nyumba ya slope, peleka umeme aone umeme. Hata kama ana nyumba ya tope, peleka umeme aone umeme. Tunataka Watanzania wazoee umeme. Umeme sio anasa tena. Umeme ni kitu muhimu kwenye maisha ya watu, kama ilivyo maji, kama ilivyo barabara, kama yalivyo madarasa. Umeme ni hitaji ambalo sio la hiari, ni hitaji la lazima kwa maisha ya watu wetu. Kazi tunayofanya, mmemsikia Mheshimiwa Rais ametupa wajibu wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti kukatika katika kwa umeme ndani ya kipindi cha miezi 6, na hili ni agizo la Mheshimiwa Rais. Tutalisimamia, tutahakikisha shida ya umeme tunayoiona baada ya miezi 6 tunaipunguza kwa kiwango kikubwa ili Watanzania wapate umeme. Watanzania wanataka nini? Umeme. Watanzania wanataka nini? Wananchi wa Biharamulo nauliza, Watanzania wanataka nini? Watanzania wahitaji maelezo marefu, wanachotaka umeme. Mtuombee na sisi tutafanya hii kazi ili Watanzania wapate umeme.
Pia Waziri Biteko ametoa rai kwa wakandarasi wanaopewa nafasi ya kutekeleza miradi hiyo na kushindwa kutimiza majukumu yao, huku akiipongeza kampuni ya JV Pomi and Qwihaya inayotekeleza mradi huo mkoani Kagera chini ya mkurugenzi Leonard Maenda Qwihaya kwa jitihada walizozionyesha katika kutekeleza miradi waliopewa.
Kwa mkandarasi tunakupongeza sana, umefanya kazi nzuri, umetupa heshima. Wewe unajipa sababu ya kupewa kazi nyingine, kwa sababu kazi uliyoifanya hapa, nimeambiwa na mtendaji wa REA, umefanya kazi nzuri sana. Sio kwa sababu ni mneki tu, lakini kwa sababu mfanya biashara unayejali. Nitoe wito kwa wakandarasi wengine wote mahali popote waliko, wajue tumewapa mikataba ya kupeleka umeme vijijini, wapeleke umeme. Kama kuna changamoto waje tuzungumze. Sasa hivi mkurugenzi wa REA nimemwambia vikao vya kuwa kila siku tunaona kwenye TV mna vikao na wakandarasi, tunavifuta. Hasa hivi vikao tunataka tuone mko na wananchi. Kama kuna mkandarasi afanyi vizuri kwenye mikataba, kuna mazingira yamewekwa, kuna vifungu vimewekwa, vunja mkataba, tafuta mkandarasi mwenye uwezo, mpe kazi, afanye kazi. Hawa watu wanataka umeme. Achana na mkandarasi ambaye kila siku yuko busy kutafuta variation. Huyo achana naye. Kama ni variation, njoo fanya variation, lakini kazi ifanyike.
Serikali kupitia kwa Wakala wa Nishati Vijijini ndani ya mkoa wa Kagera imewekeza bilioni 80 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya umeme vijijini. Bilioni 80 zimetoka serikalini, tumekabidhiwa REA, tunatekeleza miradi, na hivi ninavyozungumza ndani ya mkoa huu kuna miradi mitano tofauti inatekelezwa. Kuna huu mradi mkubwa wa awamu ya tatu mzunguko wa pili ambao utapeleka umeme kwenye vijiji vyote. Kuna mradi wa maeneo ya pembezoni mwa miji periurban, kuna mradi wa densification wa ujazilizi unatekelezwa, kuna mradi maalum wa kupeleka umeme kwenye migodi na wachimbaji wadogo, kuna mradi maalum wa kupeleka umeme kwenye vituo vya afya na pampu za maji.
Hii miradi miwili ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni miradi maalum na haijakuweza kukava maeneo yote. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sisi tunajua wewe ni mtu wa matokeo na ulishatunasihi toka siku ya kwanza tuongee, lakini nataka vitendo, na ukasema wananchi wa Tanzania wanahitaji umeme, na kwa kesi ya REA ukatuambia tunataka umeme uende vijijini, vijiji vipate umeme, vijiji vipate nishati ya kupikia. Mheshimiwa, maagizo yako yalieleweka vizuri kwa sababu yanagusa moja kwa moja mahitaji na changamoto za wananchi. Sisi tumezipokea na tutaenda kutekeleza kwa kadri ya uwezo wetu, na tunaamini Mungu atatusaidia kwenye eneo hilo.